Karibu sana wana GTM wote na wale wanaonitazama katika mtandao wa Facebook, YouTube na wale ambao wananisikiza katika redio, na kila mmoja anayesikia sauti yangu ama anayenisikia na kunitazama kwa sura kwa njia ya aidha kutumia simu, popote ulipo, na kukaribisha kwa tangazo maalum. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa kanisa la Jesus Teaching Ministry, yani mafundisho ya Yesu Kristo. Nataka nikukaribishe katika hili tangazo, maana ni tangazo maalum sana. Katika hii Ijumaa hii ni tangazo la hii Ijumaa, Ijumaa mkesha. Katika hii Ijumaa, mkesha wa hii Ijumaa itakuwa mkesha wa kuvunja laana, maagano na minyororo ya kifamilia. Kwa njia ingine tutakuwa tunafanya family dedication, yaani kutia wako familia ili kutakasa familia kutokana na maangamizo ya kishetani. Maana familia nyingi na watu wengi wanateseka kwa sababu ya laana ya familia. Wakati unatoka kwenye familia ya umasikini, iko na laana ya umasikini, ama iko na laana ya kutoka katika ndoa, ama laana ya madeni, ama laana ya kuwa squatter. Maisha yako yote, hata watu ukipata kazi, ama ukipata kazi, hata akifanya biashara, mwishowe zile laana zinamvuta, anakuwa mtu tena mwenye masikini tu kama ile familia yao. Kila familia iko na dosari fulani, iko na laana fulani, na kwa hivyo ni jambo la muhimu ili kuweza kuvunja hizi laana, hizi maagano na minyororo, ili watu wakuwe huru. Na ndio maana hii Ijumaa ni Ijumaa ya kutia wakfu familia, maana familia nyingi zinajulikana kama familia za umasikini, zingine za madeni, zingine za kuuana, zingine za kuzika watu, watu wanakufa mmoja baada ya mwingine, ingine kutooleka, kutooa, ingine ni umaskini chakara, ingine yani familia ni ya squatters. Ili kuvunja hizi laana, ili kuziondoa, nataka nikukaribishe hii Ijumaa kwenye huu mkesha, ili Mungu akaweze kuvunja hizi laana kwa jina la Yesu Kristo, ili wewe ukaweze kuwa huru. Lazima ujiulize, kwa nini tu familia yenyu ndio watu hawabarikiwi, ndio watu hawainuliwi? Ni maana kuna laana fulani na kuna maagano fulani ambayo ilifanywa na wachawi na waganga na madevil worshippers na shetani amekamata familia yenyu. Na katika Ijumaa utavunja hizo maroho zote, hizo laana zote, hizo uchawi zote, hizo uganga zote, hizo maroho zote, na kuweka familia yenyu huru. Na baada ya ibada ya Ijumaa, familia yenyu Mungu atabadilisha jina, itaitwa familia ya matajiri, familia ya wasomi, familia ya politicians, familia ya matajiri, familia ya watu wa kuenda ng'ambo, familia ya watu wenye wanaoleka na kuoa, familia ya watu ambao wanaenda mbali, familia ya wasomi. Yaani Mungu atabadilisha jina la familia yenyu. Kile inahitajika tu, kama vile Mungu aliambia Musa kwamba mimi ni Mungu wa baba zenyu. Wacha nikusomee pale kwenye kitabu cha Exodus chapter 3, pale verse 6. Then he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. At this, Moses hid his face because he was afraid to look at him. Kila familia huwa inakuwa na Mungu wake. Kuna watu wengine wametoka katika familia ya uchawi, hata inajulikana hii ni familia ya uchawi maana wako na miungu zao. Kuna ile familia inasema hii ni familia watu huwa wanagonjeka HIV na wanakufa, wengine pressure, wengine sukari. Hizi laana zinakamata familia kwa sababu ya zile miungu zinayokaa katika ile familia. Kile inahitajika ni kwamba Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka ndiye Mungu wa kweli, tukaweze kumwita na tuvunje hizi laana katika ibada ya Ijumaa.
Ili familia yako na maisha yako wewe mtu binafsi uweze kubarikiwa. Leo unaweza kuwa umebarikiwa, uko na kazi, uko na kila kitu, lakini maana familia iko na laana fulani, iko na laana ya umaskini, iko laana ya magonjwa. Pesa zako zote ni kutibu watu wa familia, mpaka unaingia kwa madeni, maana zile laana za familia bado zinakuvuta. Na ndio maana hii Ijumaa nataka tuvunje ili uweze kuelewa vizuri. Wacha nikuwekee deliverance moja ya kifamilia ambayo familia ilikuwa imefungwa, watu ni wagonjwa, watu hawaoleki, yani ni shida katika familia. Nataka nikuwekee deliverance moja ili ujionee mwenyewe kile ninasema, ndio unapokuja ujue kwamba Mungu atakubadilisha. Sikiza tu hiyo deliverance.
Mko ngapi?
Watu wengi.
Wengi. Mmemfanyia nini?
Mtafutia HIV.
Eh?
HIV.
Mmemwekea HIV. Okay. Okay, mlimwekeaje HIV?
Tulimtupia.
Ulimtupia.
Yes.
Umetoka ufalme gani? Umetoka ufalme gani?
Kusema.
Sasa ulimtupiaje HIV?
Juu watu wengi wamekufa, watu wao wengi wamekufa.
Eh?
Dada yake alikufa ukimwi.
Dada yake alikufa ukimwi, ndugu yake, dada yake tena.
Ndugu yake, dada yake, anti yake tena akakufa, maanti zake wote.
Eh?
Mama yao yote ni ukimwi tu, ni ukimwi tu, ni ukimwi.
Boma yao yote ni ukimwi.
Yes.
Okay, sasa nikuulize, na wewe mwenye unaongea ndani yake uko na uhusiano gani na yeye?
Yuko yao.
Ni uko yao. Umemwekea magonjwa mengine gani?
Ni arthritis, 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 miguu zitembei vizuri, zinauma magoti yote, kwa mgongo, kwa mabega yote.
Eh? Okay. Sasa ulimuingia lini?
Nimemwingia kitambo sasa ni miaka 2, hii ndio mwaka wa 3.
Aya, tokea na mwende kabisa. Chukua magonjwa. Chukua magonjwa. Fungua haraka, toa magonjwa. Toa magonjwa. Toa magonjwa. Toa magonjwa. Toa haraka, toa magonjwa yote. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa, toa, toa. Fungua, toa magonjwa yote. Fungua familia yao. Fungua familia. Chap chap. Aenda kusimu. Ingia 1, ingia 2, ingia 3. In Jesus' name, you are free. Now see, she's now free. I see.
Amen.
This is Holy Spirit thermometer.
Amen.
We can measure if demons are in somebody. See, she's now free. Can you celebrate Jesus?
Amen.
So dada, sasa unasikiaje?
Amen. Nasikia.
Eh?
At least nasikia vizuri.
Eh?
Amen.
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri?
Amen.
Sasa tembea.
Piga Yesu makofi mazuri. Celebrate Jesus.
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
So dada, ulikuwa unasikiaje mgongo? Wapi ingine ulikuwa unasikia mgongo, tumbo?
Mgongo, mabega yote nauma mpaka huku kwa shingo. Mpaka magoti huko siwezi nikapinduka usiku nikilala.
Nini ungeweza kufanya? Sasa hizi unasikiaje?
Siwezi kutembea vizuri, siwezi kutembea vizuri.
Huwezi tembea vizuri.
Huku hadi nauma huko.
Sasa miguu. Unataka niongezee moto kwa miguu? Mungu naongezea nguvu kwa hii miguu. Unaonaje hiyo? In Jesus name.
Jesus, Jesus.
Sasa tembea sasa. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Unaona alikuwa ameisha kabisa. Naona alikuwa ameisha kabisa. Angalia. But now she can walk. Now she can walk.
Amen.
Now she can
Amen.
Amen.
walk.
Asante Yesu.
Amen.
Now she can walk again.
Amen.
She can live again.
Amen.
Our God is a miracle worker.
He is indeed.
Somebody say more fire.
More fire.
Somebody say more fire.
More fire.
Kwenye watu wanakufa ugonjwa gani?
HIV.
HIV. Kila mtu anakufa HIV. Nani amekufa?
Sister yangu alikufa HIV.
Alikufa HIV. Nani mwingine? Na TB. Na nini mwingine?
Ndugu yangu na maanti zangu wawili.
Ndugu yako na maandi zako wawili walikufa HIV.
Yes.
Unaonaje hiyo? Ni uchawi. Unaona kuna HIV ingine unarushiwa ya uchawi na mnakufa mnaisha kwa familia. But sasa uko free.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu akulinde.
Amen.
Mungu amekuongezea miaka mingi.
Amen.
Uishi miaka yako yote.
Amen.
Ambie Yesu asante.
Asante Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri.
Naamini mpendo umebarikiwa. Umeona vile familia zinafungwa. Umeona vile familia zinateseka. Kile unahitaji ni kwamba hii Ijumaa njoo tuungane pamoja, tupambane na hili janga katika familia zetu. Vile tu wana wa Israeli walifungwa katika nchi ya Misri, njoo tuondoe familia zetu katika nchi ya Misri, tuwapeleke Kanaani. Kile kinahitajika ni mtu mmoja tu, Musa peke yake. Ili alifanya familia ya Israeli ikaokoka, ikatoka Misri na ikaenda Kanaani. Hahitaji watu wengi. Inaweza kuwa wewe ni mmoja, unasema ati ni mimi peke yangu nimeokoka. Yes, ni wewe peke yako, maana wewe ndio Musa, wewe ndio Yosefu ya familia yako, wewe ndio Esther ya familia yako, wewe ndio Dibora wa familia yako. Njoo tuungane tukomboe familia, njoo tuungane tuombee familia, ili familia zikaweze kubarikiwa na kuinuliwa. Kwa hivyo karibu sana katika Family Dedication katika hii Ijumaa, na hizo laana zote zitavunjika na Mungu atakubariki na utaenda mbali by fire by power. Amen.